Zumaridi News TV.
Haya, tukabakia watu 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mama Zulfa. Tulibakia 7. Agano la ngapi? Agano la 7. Ukamilisho wa agano la 7 ndio tuliobakia gerezani. Mateso ya gereza uliyashuhudia, matusi ya gereza ndio napewa uliyashuhudia, mpaka kwa nalia, mpaka nikonda. Kila masala alikuwa kama bibi kizee, alikonda ile na nywele zilinyolewa, yeye ndiye akawa bibi kabisa. Matusi yote, matukano yote ya gerezani waliyashuhudia, maumivu ndio kwa yanapata waliyashuhudia, kutukana mahabusu, kutukana wafungwa, kutukana mameja, yani ilikuwa ni vurugu mechi mle ndani, vurugu mechi mle ndani, mpaka tukio la kutaka kupewa adhabu, mimi kufungiwa mlango na kumwagiwa maji na chumvi. Hawa walikuwepo, walishuhudia mpaka magodoro yalitolewa nje, kwamba chumba kakiandaa chumba cha mateso ya mfalme Zumaridi, kikaandaliwa chumba, kikatolewa magodoro yote nje, alafu wale waliokuwa wanalala mle maana wakasambazwa kwenye selo zingine kulala, ili mimi nipate chumba changu cha peke yangu, kimwagiwe maji kile chumba, nivulishwe nguo zote, alafu na kiwekewe chumvi. Ayule mfalme. Ndipo nipokuja mahakamani ile siku sasa nataka niweke mle kwenye selo. Bahati nzuri na mbaya, mbaya kwa mimi kwangu ikawa nzuri, ndio ilikuwa ni siku ya kwenda mahakamani mimi. Kwa hiyo nilipofika mahakamani nikatoa ripoti kwa wakili wangu Muta. Nikamwambia kilichotokea huku, akasimamisha, akaongea, akasimamisha mahakama, akanyosha mkono, akawa ameongea. Baada ya kuongea ndio vitu vikaenda mtandaoni, ndio ikawa pona pona yangu, sikuingia tena katika kile chumba cha adhabu. Hivyo namshukuru Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa neema yake ya upendeleo, hata kuniepusha na chumba kimwagiwe maji. Yaani bomba lifunguliwe, chumvi iwekwe mle, alafu nguo nivulishwe, alafu niweke mle ndani. Hebu niambie, itakuwa nini? Si unaweza ukatoboka toboka mwili mzima. Chumvi sinatafuna. Tunamwekea chumvi na maji huyu. Hatunamvua nguo zote. Tumuingize humo, akae humo hata wiki siku 7. Ulale wapi sasa? Ulale kwenye maji, uamke hivi, yani hivyo. Lakini kwa neema ya Mungu siku anataka kufanya tukio hilo, ndio siku na mimi naenda mahakamani. Nikaenda nikalisema kwa wakili wangu. Kwa hiyo ikawa ni pona pona yangu, nikaenda mtandaoni kote. Nikawa nimenusurika. Kwa hiyo tunatoka mahakamani, tunafika gerezani, tayari umeshaona mtandaoni. Wakaahirisha. Na wakawa wanaogopa, wakawa wanatetemeka hivi. Kwa hiyo tuliendelea kwenda mahakamani. Hao walikaa miezi 9. Kuna waliokaa miezi 9. Kile Mama Sala, mtumishi wa Mungu Frank Podia, walikaa ndani ya miezi 9 gerezani wakishuhudia mateso makubwa. Aliyekuwa anapewa kila siku adhabu ya gereza ni Frank Podia. Frank alikuwa anapewa adhabu kila mara. Kila mara alikuwa hataki, yani akiambiwa hamna wewe, anagoma, anapigwa adhabu, goma, pigwa adhabu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tulikuwa watu 7, lakini mmoja ameshajikata, tukabakia watu 6. Hawa watu 6 tuliokuwa mahali hapa ndio tuliolipeleka agano. Hawa walikaa mpaka miezi 9 gerezani wakishuhudia mambo maki. Wewe usiombe wewe, yani wewe, yani watu uende ukiwa raia wa kawaida, usiende ukiwa Mungu amekutuma. Mateso yaliyoko mle sio ya nchi hii. Kwanza tulikaa kama si ni wiki ilifika, si hata wiki haikufika, wakaja wale KM. Wiki mbili. Tulikaa wiki mbili, wakatumwa wanaitwa KM, wakatoka Dar es Salaam kwa ajili ya Mfalme Zumaridi. Wakafika wananiuliza mimi eti ninafanya vurugu gani? Mimi nafanya vurugu gani? Mimi sina vurugu yoyote huko ndani. KM. Kwa walitumwa wakaja, wakatuchitacha pale, wakaniita peke yangu, wakaniuliza maswali, wakanihoji maswali mengi tume kwenye chumba peke yangu. Mimi nikawajibu. Mungu akanisimamia, sema mimi sina vurugu yoyote, sina mtu yoyote ambaye anafanya vurugu yoyote humu, na hakuna chochote kile ambacho mimi ninacho. Kwa hiyo tuna mizigo yako, mizigo yangu ikaletwa mle chumbani, wakaikagua mizigo yangu, haina chochote kile. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baada ya miezi 9 nao pia walitoka gerezani. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Walikuwa miongoni mwa kesi ya mkusanyiko, si ndio watumishi? Kwa hiyo siku ya kesi ya mkusanyiko tulipotoka, na mimi nilifutwa kwenye ile kesi, lakini kwa sababu nilikuwa na kesi zingine mbili nikabaki gerezani. Kwa hiyo ile kesi ya mkusanyiko ilipofutwa, kwa hiyo hawa wakawa huru, lakini mimi kwenye ile kesi nilikuwa nini? Huru, na mimi nilitokamo kwenye ile kesi, ilinitema kwa sababu nilikuwa na bado na kesi mbili, nikabaki bado kwa gerezani. Nilikuwa na kesi ya mkusanyiko, kesi ya shambulio, kesi ya nini nyingine? Usafirishaji binadamu, kesi ya shambulio, kesi ya usafirishaji, kesi ya mkusanyiko. Kwa hiyo kwenye kesi ya mkusanyiko nikatemwa, nikabakiza kesi hizi mbili, kwa hiyo nikarudi gerezani. Tukabaki na huyu akabaki kwenye kesi ile ya pili, tukawa naye huyu. Kwa hiyo walipotoka hawa wote, tukabaki mimi na huyu gerezani. Atukuze Mfalme Zumaridi, apewe sifa mtawala. Kwa hiyo tukabakia na mtumishi wa Mungu huyu gerezani. Yeye akabaki na kesi ya shambulio, si ndio mtumishi? Zuio, akabaki na kesi ya zuio la maafisa kufanya kazi yake. Na maana huyu alipewa kesi ya kuzuia maaskari polisi kufanya kazi yake. Ya bengi. Hiki anaweza kuzuia kweli wa polisi kufanya kazi yake. Yaani kwa kweli watumishi Mungu tutie nguvu. Kwa hiyo ilipofutia ile kesi, kwa maana hawa walitolewa. Mkakae sasa. Walitoka. Amin. Anyule Mfalme Zumaridi, tukabakia mimi na huyu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.